إنما الأعمال بالنيات.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Alhamdulillahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ardh wa lahul hamdu fil akhirati wa huwal hakimul khabir. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Leo ninayo furaha kubwa sana kuonana na wajukuu zangu kwa mara nyingine katika kipindi chetu kizuri, kipindi cha bibi na wajukuu zake. Leo hii niko katika mkoa wa Dodoma, maeneo ya Kisasasheli. Leo nimekutana na wajukuu zangu wazuri kweli kweli, ambao wako makini kabisa kusikiliza. Wajukuu zangu hawa wamenikaribisha vizuri ili kuweza kuendelea na mfululizo wa vipindi vyetu vya bibi na wajukuu zake. Je, mko tayari?
Ndio.
Mko tayari?
Ndio.
Naam. Leo katika masomo yetu tunayojifunza katika vipindi vyetu, tutajifunza somo la twahara. Somo gani wajukuu zangu? Somo gani wajukuu zangu? Naam, twahara. Lakini twahara hii tutaenda katika kipengele kinachohusu najis. Kipengele gani?
Kinachohusu najisi.
Najis. Basi leo tutaanza kuangalia najisi kwa kuiangalia maana yake. Wajukuu zangu, najisi ni uchafu ambao unamzuilia mtu mwenye kuswali asiswali kabisa mpaka ile najisi aiondoe. Hiyo ndiyo najisi. Kwa ufupi, najisi ni uchafu. Uchafu ambao unamzuilia mswaliji yule anayetakiwa kuswali asiswali mpaka ameiondoa. Tuko pamoja?
Ndio.
Naam. Hivyo najisi ni tofauti na uchafu mwingine. Uchafu kama maganda ya embe ni uchafu, lakini sio najisi. Uchafu kama labda miti ile ya mchicha, mama akichambua ni uchafu. Anaweza akwambie zoa uchafu ule, ni uchafu lakini sio najisi. Kwa hiyo leo tutaangalia najisi kwa maana kwamba inamzuilia mtu kuswali mpaka iondoe hiyo najisi. Basi wajukuu zangu, hili somo linawahusu kweli ninyi wajukuu zangu kuweza kulisikiliza kwa makini, kwa sababu wengi wetu huwa hatujui najisi ni ipi na uchafu wa kawaida ni upi. Wajukuu zangu, baada ya kuona maana ya najisi, sasa tutaangalia aina za najisi. Tunaangalia aina za
Najisi.
katika Uislamu kuna aina tatu za najisi. Kuna aina ngapi za najisi?
Tatu.
Tatu. Leo tutaziangalia vizuri kwa makini na kuweza kujua namna ya kuweza kutwaharisha. Kwanza kabisa tunapata aina ya kwanza ambayo ni najisi kubwa. Aina ya kwanza najisi gani?
Kubwa.
Najisi kubwa. Najisi kubwa hii inatokana na mbwa na nguruwe. Inatokana na hawa wanyama wawili.
Je, wote mnamjua mnyama anayeitwa mbwa?
Ndio.
Je, nguruwe mnamjua?
Ndio.
Sasa hawa wanyama wawili hawa, wajukuu zangu hawa, wao katika Uislamu wanatuletea najisi kubwa. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo vinatokana na mbwa na nguruwe vyote vitakuwa ni najisi kubwa. Mate yao, yale mate yale, kinyesi chao, haja ndogo yao, ngozi yao, damu yao, vyote hivyo vinavyotokana na mbwa na nguruwe ni najisi kubwa. Ni najisi gani?
Kubwa.
Kubwa. Sasa tunatakiwa hawa wanyama wawili hawa, mbwa na nguruwe hawa, tuwaepuke kabisa, kwa sababu wanaweza kutusababishia tupate najisi kubwa. Tupate najisi
Kubwa.
Naam, wajukuu zangu. Kwa maana hiyo, ikitokea umekanyaga kinyesi cha mbwa, kinyesi cha nguruwe au haja ndogo zao, basi ujue tayari umeshapata najisi kubwa. Ikatokea mbwa au nguruwe akakung'ata, akakuachia mate yake pale au damu, basi ujue umeshapata najisi kubwa. Kwa hiyo hautakiwi kuswali mpaka uiondoe hiyo najisi kubwa hiyo inayotokana na mbwa na nguruwe. Inatakiwa uiondoe kwanza ndiyo uswali. Tuko pamoja wajukuu zangu?
Ndio.
Na je, ni namna gani tunaweza tukaiondoa hiyo najisi kubwa? Najisi kubwa, ili kuiondoa sehemu ambayo imepata najisi kubwa, inatakiwa ukoshe sehemu hiyo mara saba. Mara ngapi?
Mara saba.
Mara ngapi?
Mara saba.
Uikoshe mara saba hiyo sehemu hiyo. Lakini katika kuikosha mara saba, kama tutakavyoonyesha kwa vitendo, lile josho la kwanza, ile mara ya kwanza unayoosha sehemu ambayo imepata najisi ya mbwa au nguruwe, inatakiwa uichanganye na mchanga. Uichanganye na nini?
Na mchanga.
Basi unakosha kwa kuchanganya na mchanga ile mara ya kwanza. Na wakati unakosha, awepo mtu anakumwagilizia. Sio unachota maji kwenye beseni unakosha mara ya kwanza, unachota tena unatumbukiza mkono. Hapana. Lakini tukumbuke, kabla ya kuosha unatakiwa uiondoe ile najisi. Kwa mfano, umepita sehemu umekanyaga mavi ya mbwa, mavi ya nguruwe, kwa Kiswahili kizuri tunasema kinyesi. Basi inatakiwa uondoe kile kinyesi na mti mpaka kinyesi chote kinaisha. Halafu ndio unaanza kuosha mara saba. Mara ya kwanza unakosha na mchanga, unasugua pale ulipokanyaga. Halafu mara sita ile iliyobaki unakosha bila mchanga kwa kumwagiliziwa maji. Unamwagilizia maji ile sehemu, sio unachota na mkono wako kutoka kwenye chombo halafu unakuja kuweka pale penye najisi, halafu tena unarudisha kwenye chombo. Hapana, utakuwa unaichukua ile najisi unaitumbukiza kwenye kile chombo kisafi. Kwa hiyo inatakiwa kunyunyiziwa. Wajukuu zangu, tuko pamoja hapo?
Ndio.
Kapita mbwa pale nyumbani, akafika akalamba chombo, ukajua kwamba hili Au hili sahani limelambwa na mbwa, haraka sana unachukua sahani lile unakwenda kutwaharisha mara saba. Sasa naomba wote tuangalie namna bibi leo atakavyotwaharisha chombo kilicholambwa na mbwa mara saba. Naam, sasa wajukuu zangu, tunaona kwa vitendo kutwaharisha chombo ambacho kimelambwa na mbwa. Tunakosha mara ya kwanza na mchanga ndani pamoja na nje. Hiyo ni mara ya kwanza. Haya, tunakuja mara ya pili. Tunakuja mara ya pili, mara ya tatu. Haya, hii ni mara ya nne, mara ya tano. Tumefika mara ya sita, na hii ni mara ya mwisho, mara ya saba. Sasa chombo chetu kinakuwa twahara, chombo ambacho kimelambwa na mbwa. Changamoto. Jamani, wajukuu zangu wengine hapa, wao huwa wanatembea barabarani hawaangalii vizuri, wanatembea tu ovyo ovyo tu. Mwisho wa yote wanakanyaga mavi ya mbwa, wanakanyaga mavi ya nguruwe. Hatari! Unaweza kupeleka mavi ya mbwa au ya nguruwe nyumbani, ukafika ukaeneza, inakuwa ni mtihani. Kwa hiyo nawaomba muwe mnatembea vizuri barabarani, na ukiona mavi ya mbwa, mavi ya nguruwe, basi inatakiwa uyakwepe. Hata mwenzi unamwambia kinyesi cha mbwa hicho usikanyage, utaenda kutoharisha mara saba. Manake kingine ni kibichi, unakibeba kwenye kiatu chako mpaka unakipeleka nyumbani. Lakini wengine huwa wanapenda kule barabarani, wakikutana na wale mbwa ambao wanatembea ovyo ovyo, wale mbwa wale wakikutana nao wanaanza kuwachokoza. Mimi nawajua sana wajukuu zangu hapa, wengine nawajua, wanaanza wanachukua mawe wanaanza kuwapiga. Sasa angalia, kuna mbwa wengine wakali, tena wengine wanaumwa ugonjwa wa kichaa. Usichezee mbwa barabarani hata siku moja, mjukuu wangu. Mwisho wa yote mbwa anakukimbiza na kukimbiza na kukimbiza, anakuja anakurukia, anakupaka paka mate. Angalia sasa kazi hiyo, kazi kubwa sana ya kujisafisha yale mate mara saba, au labda mbwa amekuuma kile kidonda. Oh, huo unakuwa ni mtihani.
Lakini hii changamoto ya kukimbiza mbwa barabarani, hasa wale wajukuu zangu wavulana wale wanapenda kweli kuwakimbiza. Hiyo tabia sio nzuri. Je, wale wenye tabia hiyo wataacha hawaachi?
Wanaacha.
Hiyo tabia sio nzuri ya kukimbiza mbwa tu ovyo ovyo barabarani tu, haifai hata kidogo. Naam, tunaangalia tena changamoto nyingine. Wengine huwa wanapenda kuwasindikiza rafiki zao wanapoenda kuosha wale mbwa. Mimi huyu rafiki yangu nasoma naye shuleni huyu. Fulani, unaenda wapi? Napeleka mbwa kule kuosha. Twende wote. Basi wanakaa wanachezea mbwa, mbwa anawarukia, anawadaka, anawalamba. Jamani, haifai hata kidogo, haifai. Wajukuu zangu, haifai hata kidogo. Usichezee mbwa wala usishughulike na mbwa. Waislamu tumeruhusiwa kufuga mbwa, lakini mbwa yule atapata mafunzo maalum, sio mbwa wa kurukaruka barabarani. Mnanielewa?
Ndiyo.
Naam. Basi hiyo ilikuwa ni najisi kubwa ambayo inapatikana kutokana na mbwa na nguruwe na vitu vyao vyote kama tulivyoeleza. Na twahara yake ndio hiyo tuliyoongea na kuona mfano bibi akiosha chombo kilicholambwa na mbwa. Sasa tunakuja aina nyingine ya najisi. Aina nyingine ya najisi yenyewe ni najisi ndogo. Inaitwaje hiyo?
Najisi ndogo.
Najisi ndogo. Hii najisi ndogo nayo tutaiangalia kwa kina sana, yani kwa uzuri hasa. Hii ni vitu kama vifuatavyo. Kwanza, damu. Damu nyingi ambayo inachuruzika, hiyo inakuwa najisi ndogo. Umejikata labda na chupa, manake wengine badala ya kuvaa viatu wenyewe wanacheza, wanavua na viatu, basi wanakimbia tu, piga mpira, lete huku, wanakimbizana tu, mwisho unakuja kukanyaga chupa linakukata, au bati linakukata, damu zinatiririka. Basi zile damu zikiwa nyingi, zile damu zile, hiyo ni najisi ndogo. Lakini pia wajukuu zangu, usaha. Mtu ana kidonda, kidonda yani kimeshaoza ndani, nyama ile imeoza, halafu ikatunga usaha. Ule usaha ule ni najisi ndogo. Damu, usaha, tunaendelea na vitu vingine. Kinyesi. Kinyesi pia ni najisi ndogo. Ukienda chooni ukatoa kinyesi, ujue umetoa najisi ndogo. Lakini pia haja ndogo, haja ndogo ni ule mkojo. Kiswahili kizuri tunasema haja ndogo. Haja ndogo nayo vile vile ni najisi ndogo. Najisi ndogo hiyo. Lakini pia pombe, pombe aina zote, pombe aina zote. Ukiona bia iko dukani unasema hii ni najisi ndogo hii. Ukimuona mtu amelewa ujue huyu amekunywa najisi ndogo. Kwa sababu najisi zimekatazwa kunywewa, kuliwa, kuuzwa, hivyo vimekatazwa najisi hizi. Kwa hiyo pombe ni najisi ndogo, ni haramu kunywa, ni haramu kuuza, ni haramu kuibeba. Asitokee hata mkubwa akakwambia we mtoto njoo hapa, Hebu chukua hii hela, nenda kaninunulie bia pale. Unakataa, unasema hapana, mimi dini yangu hainiruhusu kwenda kununua bia. Bia ni pombe, pombe ni najisi. Mnanielewa vizuri wajukuu zangu?
Ndio.
Naam. Tunaendelea, najisi ndogo zipo nyingi, zipo nyingi. Tumesema damu inayochurizika, usaha, kinyesi, mkojo, pombe aina zote. Lakini vile vile kiungo cha mnyama. Mnyama amekatika mkono, wamemkata mkono wake. Ule mkono, kile kiungo kile kimekatwa, lakini yule mnyama yuko hai. Mathalani mbuzi. Mbuzi maskini wa Mungu kapita sehemu, akalikuta libati likamkata mkono wote ukatoka. Ule mkono ni najisi. Uwezi ukafurahi, hey, mbuzi wetu amekatika mkono, ngoja tuchukue mkono tukaule. Hiyo inakuwa ni najisi, wajukuu zangu, mnanielewa hapo?
Ndio.
Na basi kitu kingine ni maziwa ya mnyama asiyeliwa. Mnyama asiyeliwa kama punda, farasi, paka. Hawa wanyama hawaliwi katika Uislamu, huruhusiwi kuwachinja ukawala. Maziwa yao yale, maziwa yao pia huruhusiwi kuyanywa kwa sababu ni najisi. Kwa hiyo hivi vyote nilivyovizungumza viko katika kundi la najisi ndogo. Sasa baada ya kuona kwamba najisi ndogo vitu vyake ni vitu gani, tunatakiwa tujue namna ya kutwaharisha najisi ndogo. Namna ya kutwaharisha najisi ndogo. Hii najisi ndogo ikiingia kwenye nguo, mfano mtoto amekukojolea, huyu mtoto ni mkubwa mkubwa hivi kiasi, amekukojolea, basi huyu mtoto atakuwa amekupaka najisi ndogo. Unatakiwa ile sehemu iliyopata najisi ndogo, ile sehemu iliyopata mkojo uitwaharishe. Kutwaharisha kwake kwa najisi ndogo ni kuiondoa ile najisi, rangi yake iondoke, harufu iondoke na ladha iondoke. Mnanielewa?
Ndio.
Basi tutaona leo wajukuu zangu wawili wakituonyesha namna ya kutwaharisha nguo ambayo imepata mkojo. Mtoto wa kike kasichana kameiwekea mkojo maskini. Sasa tutaona namna ya kutwaharisha, wote tuwe makini kuangalia pale namna ya kutwaharisha. Baada ya kuona wenzetu wanatwaharisha nguo iliyopata najisi, mimi leo ninapenda kuwakumbusha wale ambao kwanza wakienda chooni kujisaidia haja kubwa hawajisafishi vizuri, maskini wanatoka chooni na najisi.
Kwa nini? Wanachukua maji kidogo kwenye kopo kidogo, na yeye ameenda chooni, ameenda haja kubwa. Basi akifika yeye anajisafisha tu kidogo kidogo kidogo. Ukimwambia njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa, hebu mkono wako, yaani haitakiwi. Utakuwa kila siku unatembea na najisi. Unatakiwa ukienda haja kubwa unachukua maji ya kutosha kujisafisha. Na wengine hapa mashallah, vyoo vyao vina maji, kuna mabomba, lakini maskini hawataki kujisafisha vizuri kwa sababu ya haraka haraka, anakimbilia kwenda kucheza. Angalia, ukiwa unaacha najisi, hata kama ukienda kuswali, Mwenyezi Mungu haipokei swala yako. Mnanielewa wajukuu zangu?
Ndiyo bibi.
Mnanielewa?
Ndiyo bibi.
Kwa hiyo tahadhari hii ninawapa, muwe mnachukua maji ya kutosha, unajisafisha vizuri, na kama sabuni ipo basi unachukua kuweza kuondoa ile harufu iliyobakia, au kama kuna vijidudu vimebakibaki viweze kuondoka. Unajisafisha kwa maji mengi na mkono wako unausafisha vizuri kwa sabuni. Lakini wengine wakienda haja ndogo pia hawachukui maji. Utawasikia tu wajukuu zangu, kwani nimeenda haja kubwa, mimi si nimeenda haja ndogo tu. Katika Uislamu haja ndogo ni najisi, unatakiwa uitwaharishe. Kwa hiyo ukienda haja ndogo unachukua maji, ukienda haja kubwa unachukua nini? Maji. Sasa ngoja niwaambie jambo moja. Hili jambo mimi wanaliona kule mitaani. Kule mitaani huwa ninaliona hili jambo, mimi nasikitika kweli. Yaani wajukuu zangu tena wavulana wenyewe huwa wakienda barabarani huko wanatembea, aidha wametumwa au wanaenda shule au wametoka shule, basi wao wanapenda kujisaidia barabarani. Wanajisaidia barabarani. Mungu wangu, ya Rabbi, subhanallah. Allah amekataza, Allah amekataza kujipaka najisi kwa sababu najisi ni uchafu. Basi anasimama tu yeye, anasimama tu, anajisaidia, anaangalia watu, anaangalia watu, anajisaidia. Akimaliza huyo anakimbia. Hivi huyo amechukua maji kweli? Amechukua maji barabarani?
Hapana.
Je, Uislamu unaruhusu kwenda haja ovyo?
Hapana.
Basi akitoka hapo kajieneza kwenye nguo zake za ndani, kajieneza kwenye suruali yake au kanzu yake, kajieneza mpaka huku chini, huku chini, huku kwenye viatu, na kama amevaa soksi pia kaeneza. Kwa hiyo huyu anatembea na najisi, na hii najisi pia tatizo linakuja wakati wa kufua. Mjukuu wangu hakumbuki kwamba yeye alikwenda haja njiani, chachizo za mkojo zikadondoka dondoka huku kwenye miguu yake na kwenye suruali yake, kwamba hii nguo iliyopata chachizo basi mimi nitwaharishe, ninyunyizie maji mpaka ile najisi itoke itoke. Hakuna, anachanganya anachanganya zile nguo ambazo zilipata mkojo, zile nguo ambazo ndo alienda haja kubwa alafu akaondoka bila kujisafisha vizuri, anachanganya tu momo na zile nguo safi anachanganya.
Anaanza kufua. Na wengine wale ambao huwa wanakojoa kitandani, na wenyewe wanachukua yale mashuka wanayaweka tu, wanafua, wanaeneza, wanaeneza. Haipendezi wala haifai kabisa kabisa kabisa. Wajukuu zangu, mnanielewa?
Ndiyo bibi.
Mnanielewa?
Ndiyo bibi.
Kwa hiyo wale wenye kale kamtindo kakwenda haja njiani waache mara moja. Mwenyezi Mungu hapendi. Mwenyezi Mungu anawapenda watu ambao ni wasafi. Qala Allahu Taala, amesema Allah aliyetukuka, inna Allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbu almutatwahirin. Suratul Baqara sura ya pili aya 222. Maana yake ni nini? Maana yake Mwenyezi Mungu anawapenda wale watu wanaotubu wakifanya makosa tu na Mwenyezi Mungu mimi nisamehe ya Rabbi. Na anawapenda wale watu wanaojitakasa, yani ni wasafi. Kwanza miili yao misafi, roho zao safi nyeupe, hawana mambo mabaya mabaya ya matusi matusi, ya kiburi, ya kudharau wazazi hawana. Lakini pia mahali wanapokaa pia ni pasafi, na pale wanapolala ni pasafi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anawapenda. Kama wewe ndio una kamtindo hako kabarabarani tu barabarani tu, basi wewe Mwenyezi Mungu aweza akakupenda. Kwa hiyo hiyo ni najisi ndogo. Hiyo ni najisi ndogo, aina ya pili ya najisi. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, Al-Islamu nadhifu fatanadhafu fa innahu la yadkhulu aljanna illa nadhif. Uislamu ni usafi, basi jisafisheni, hatoingia mmoja wenu katika pepo ila aliye safi. Kumbe wale watakaoingia peponi ni wale safi. Wale wachafu wachafu wanaokwenda haja ovyo, wakienda haja kubwa wachukui maji vizuri, wengine damu zikitoka anafuta tu hivi na mkono, wengine wanakanyaga tu ovyo ovyo tu kinyesi cha mbwa cha nguruwe. Pepo hawatoiona. Kwa hiyo naomba kila mmoja kuanzia leo hii, kila mmoja akirudi nyumbani aanze maisha mapya ya kuzijua najisi na kuziepuka na namna ya kuzitwaharisha. Na sasa tunaendelea na aina ya tatu ya najisi. Hii ni najisi hafifu. Najisi gani?
Hafifu.
Hii najisi hafifu ni mkojo wa mtoto mdogo wa kiume, yule mchanga mpaka anakuwa kuwa kama miaka 2 hivi, ambaye hajaanza kula chakula kingine isipokuwa maziwa ya mama yake. Sasa huyu akikojolea nguo, akikukojolea wewe, basi amekupaka najisi hafifu. Tuko pamoja eh?
Ndio.
Basi hii najisi hafifu tunaitwaharishaje? Hebu tuangalie hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Aisha radhiallahu anha. Huyu ni mkewe Mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amesimulia kuwa mtoto mchanga wa kiume mwenye umri chini ya miaka 2 aliyekuwa ananyonya aliletwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi Mtume aliagiza maji Akayamimina pale palipokojolewa. Hadithi hii amepokea Muslim. Kumbe alichukua maji akamimina tu pale palipokojolewa, basi chukua maji kamimina, basi. Hakuinyunyizia namna hii wala hakuifua kwa nguvu kabisa, la hasha. Kwa hiyo tayari ile najisi hafifu ikawa imekwisha ondoka. Kwa hiyo yani nyumbani kwenu akiwepo mtoto wa kiume ambaye ya miaka 2 hajaanza kula chakula kingine isipokuwa maziwa ya mama yake, akikukojolea unachukua tu maji unanyunyizia pale, basi ile najisi imeondoka. Mmenielewa hapo?
Ndio.
Sasa baada ya kuziona hizo najisi tatu, hili somo ni zuri kweli. Inatakiwa ninyi wajukuu zangu muanze kulifanyia kazi hili somo na kuwasaidia wadogo zenu pale nyumbani. Ukimuona mdogo wako anakwenda chooni wima, unamwambia hapana, chuchumaa, halafu unamsafisha na maji. Ukimuona mbwa ananyemelea nyumbani kwenu, hakikisha kwamba vyombo umevitoa au kama kuna maji pale, ili yule mbwa asije akafanyaje, akayanywa, akalamba chombo. Ukimuona nguruwe unamwepuka. Kwa kweli mtafanikiwa sana sana sana, yani sana, mkiepuka hizi najisi za aina mbalimbali. Sasa tuone najisi zilizosamehewa. Najisi gani?
Zilizosamehewa.
Najisi gani?
Zilizosamehewa.
Kwanza ni vumbi la barabarani. Yaani vumbi la barabarani, uwezo ukasema hili vumbi jamani, hata kama hili vumbi pembeni yake kuna kinyesi, halafu likatimka vumbi tu, ile najisi ambayo imetokana na vumbi ile, unaona ile inasamehewa. Uwezo ukasema vumbi hiyo jamani najisi, pale kulikuwa na kinyesi, ile imesamehewa. Pia maiti na damu za wadudu wadogo wadogo. Maiti na damu za wadudu wadogo wadogo. Kwa mfano, mkiua mbu, mmepiga dawa, mmeua nzi, kuna maiti wa nzi, kuna maiti wa mbu, kuna maiti wa mende, kuna maiti wa, yani maiti zile zimesamehewa. Huwezi ukasema huyu mbu najisi, huyu nzi najisi. Hapana, nyie mnafagia tu, mnakwenda kutupa, yani ni kama uchafu wa kawaida. Lakini na damu zao, kuna sehemu nyingine kuna kunguni. Kunguni yani watu wana kunguni ndani. Ukimuua hivi kunguni, ukimuua hivi kunguni, huwezi ukasema hii najisi. Ile damu ni kidogo, imesamehewa. Mnanielewa? Lakini
Ndio.
mnanielewa?
Ndio bibi.
Na kwa hiyo kuna buibui, kuna nzi, kuna chawa, kuna viroboto. Hawa wadudu wadogo wadogo, maiti zao na damu zao zimesamehewa. Lakini pia kuna kinyesi cha ndege wale wanaocheza cheza, wale ndege ambao wanacheza cheza wale, mnawajua wale ndege wadogo wadogo wale wanaliaga chwichwi, wanarukaruka, si ndio?
Ndio.
Sasa yule kinyesi chake kimesamehewa, yuko kule juu, kakinyesi kadogo kakakuwa, jamani, yani ndege ameninyea.
Hiyo najisi imesamehewa. Kwa hiyo ni njiwa, wale wanaorukaruka njiwa na wale ndege wadogo wadogo ambao huwa mnawaona. Wavulana wanawajua sana, wengine huwa wanaenda kuwatega. Hao najisi hiyo imesamehewa. Lakini pia najisi nyingine iliyosamehewa ni kinywa cha mtoto mchanga anapoenda kunyonya kwenye titi la mama yake. Huyu mtoto mchanga ametapika, ametoa matapishi, na matapishi ni najisi ndogo. Matapishi najisi ndogo. Lakini huyu mtoto sasa ametoa matapishi. Sasa kile kinywa huwezi kusema tu tumchukue mtoto tuanze kumtoharisha hiki kinywa, haya mshike huko, haya na wewe mshike huko, haya mwagilizie maji. Hapana, kile kinywa chake kimesamehewa, yeye atanyonya tu kwenye titi la mama yake, wala hana matatizo yoyote. Kwa hivyo kila mmoja naomba hapa afanye kazi ya kwenda kuelimisha nyumbani. Ukifika nyumbani umwambie mama, umwambie baba, dada na wengine wote walioko pale. Leo tulikuwa na bibi kwenye kile kipindi chetu cha bibi na wajukuu zake. Tumesoma somo la twahara, aina za najis, ukamhadithie na kuweza kuwafundisha na kuwasaidia wale wadogo zako wadogo wadogo, ili sote tuweze kuijua twahara, kipengele cha najisi, namna ya kutwaharisha, ili swala zetu ziende vizuri. Tusipoweza kuijua najisi na namna ya kuitwaharisha, basi swala zetu Mwenyezi Mungu hatozipokea, kwa sababu tutakuwa tunaswali na najisi, na najisi ni uchafu unaomzuilia mtu kuswali mpaka iondoe hiyo najisi. Wajukuu zangu, tuko pamoja?
Ndiyo.
Tuko pamoja?
Ndiyo bibi.
Kipindi kizuri, mmefurahi?
Ndiyo bibi.
Na basi nawashukuru sana wajukuu zangu wa hapa Dodoma kwa kuweza kuwa nao katika hiki kipindi. Napenda kuwahusia wazazi waweze kuwa makini katika kuwaelimisha watoto wao katika mambo mbalimbali. Hususan somo la leo ni somo nyeti sana, somo la twahara, lakini kipengele cha najisi. Kwa kweli somo hili limekuwa ni kama changamoto kubwa sana kwa Waislamu wengi, watu wazima mpaka watoto. Ama kutokana na uzito wa somo hili na uzito wa swala, kwamba mtu asipoweza kuielewa twahara sawa sawa, basi hata swala yake itakuwa haina nafasi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani miongoni mwa masharti ya swala ni pamoja na twahara. Kwa hiyo nawahusia sana wazazi kuweza kuwaelimisha watoto wao ili kuweza kukabiliana na swala zima la namna ya kujitwaharisha kutokana na najisi. Ama wazazi wasitegemee sana shule au madrasa, kwani wao wanayo nafasi kubwa sana ya kuishi na watoto wao nyumbani. Kwa hiyo watoto watakuwa makini zaidi pamoja na mafunzo wanayofunzwa shuleni na madrasa, watakuwa makini zaidi kama mzazi naye atasimama kidete kuweza kuwaelimisha na kuwafuatilia. Salamu alaikum warahmatullahi.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة.
Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.